Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wiki iliyopita Muhsin aliuliza swali. Swali lenyewe ilikuwa ni masala ya hii Fatiha ila arwahi Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alwi wa usulihi wa furuihi wa jamii sadatina Ali Ba'alwi. Asili yake ni nini? Hapa alotunga kitabu hiki ni katika wajukuu wa huyu al-Faqih al-Muqaddam, na mwenye uradi huu baada ya kuleta zile nyuradi alileta Fatiha, kwa sababu dua yoyote, hakuna dua zaidi ya Fatiha. Ndio katika baada ya swala sisi twatia Fatiha. Hakuna aya ya Qur'ani ambayo ni dawa ambayo kwamba ni kila kitu zaidi ya Fatiha. Fatiha ndio Ummul Qur'an, ndiye mama wa Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nimewaletea nini? Sab'un min almathani, aya saba, wal Qur'ani, pamoja na Qur'ani, kuonesha utukufu wa ile. Na ni sura ina faida nyingi sana na ina majina mengi. Kitu kikiwa kina majina mengi manake kina faida kubwa sana. Ndio Sahibu Ratib akaeta Fatiha baada ya kusoma zile nyuradi, na nyuradi zote hizi zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akileta jioni. Sasa katika Fatiha akwanza kaipeleka Fatiha kumpelekea Mtume, hakuna wa kupelekewa isipokuwa ni Mtume. Na ukitaka jambo lako lolote lazima upite kwa Mtume. Usiombe, huwezi kuomba dua ikapokelewa na Mwenyezi Mungu bila ya kumtaja Mtume. Ndo akamtaja Mtume, kisha akataja maswahaba, watu wema ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewataja kwamba wao ndo asabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari. Kisha akawataja na ahlu beiti Rasulillah, nyumba ya Mtume, ambapo kwamba ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba kutuambia sisi kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-risa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Kisha na kutuambia kwenye hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nawaatia vizito viwili, vitu viwili vizito.
Inni tarikum fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti, kitabu changu na kizazi changu. So Mwenyezi Mungu alituambia qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, mimi sitaki ujira wowote kwenu nyinyi isipokuwa mimi nataka muwapende watoto kizazi changu. Sasa na huyu mwenyewe kwa kuwa na yeye ni kizazi cha Mtume, na baada ya kutaja maswahaba na baada akawataja, na katika kutaja kwenye Fatiha zote kutajwa Faqihul Muqaddam. Si wa kwanza, lakini yeye alipata shuhura kubwa sana. Ni nani huyu Faqihul Muqaddam? Unajua tarikhi ni mtu lazima watu wajue tarikhi zao. Tarikhi ya Kiislamu baada ya Mtume kukaja makhalifa wanne. Wakati wa khalifa watatu Sayyidina Uthmani ukaanza fujo baina Waislamu kwa Waislamu, kukapiganwa Waislamu na Waislamu kutoka wakati wa Uthmani mpaka wakati wa Ali mpaka wakati wa Muawiya, zikaendelea. Hawakupigana Waislamu na watu wanne, ni wao kwa wao. Fitna kubwa iliingia. Sasa baada ya Sayyidina Ali kupigwa vita na watu wa Iraki na Sham, zikaendelea zile chuki, akauawa Sayyidina Ali. Akashika watu wa Madina, walikuwa ndio watu wa karibu sana na Mtume, maswahaba, lakini kule ndio ustaarabu wote na nguvu zote ziko kule Syria na Iraki, ikawa ndio center. Wakawa wao kukatiwa diaya kwamba watu wa Madina ndio waliomuua Sayyidina Uthman. Sasa wataka damu ya Sayyidina Uthman. Ukawa fujo fujo fujo, ukaendelea kukapiganwa. Tukaeleza zile hadithi ya juzi tulieleza, Ammar bin Yasir akaambiwa na Mtume walipokuwa wajenga msikiti na huku ametukua udongo na nini, akaambia ya Ammar, sataktuluka fi'atun baghia, utauliwa wewe na kipote kibaya sana. Na yeye alikuwa kwa upande wa Sayyidina Ali kupigana na Muawiya na akauawa maskini. Sasa ikathirika, kukafanywa sulhu, lakini kukatoka watu waitwa Khawarij, wakasema balaa zote ni baina Muawiya na Sayyidina Ali, tuwaue wote wawili hao. Ukatoka grupu ikasema sisi tutamuua Muawiya, ukatoka grupu ikasema tutamuua Sayyidina Ali. Ile grupu ya Muawiya ikafeli kumuua Muawiya, hawakuweza, ika leak out. Sayyidina Ali haiku leak out, akauawa Sayyidina Ali. Baada ya kuuawa Sayyidina Ali, sasa Ukatoka fujo lingine, watu wa Madina wataka Sayyidina al-Hasan ashike, we want a better person. Kukafujo, Muawiya akataki, sikumwatia babako takuatia wewe. Fujo kweli kweli, vita. Sayyidina Hasan akafanya sulhu na Muawiya, wewe wataka ukhilafa, lakini tufanye memorandum of understanding, kuwe na amri kadha kadha kadha, Ahlul Badr utawafanya hivi na nini na nini, hutofuja mali. Wakakubaliana yote na hakuyafanya hata moja. Sasa ikaendelea, Muawiya akafa, akashika mtoto wake Yazidi. Yazidi akayafanya aliyoyafanya mpaka kuuawa Sayyidina al-Hussein, na nyumba ya mtume yote ikauawa. Akabakia mtu mmoja, Ali Zain al-Abidin, na alikuwa ni kitoto kigonjwa. Basi Mwenyezi Mungu ataka kuweka ile, na mtume alimuombea Hussein, Ali na Fatima, akaombea Mwenyezi Mungu atatoa vizuri vingi kutoka kwenu. Sasa ikawa yule asife, hakuuawa, akaketi akaishi katika mateka walioshikwa wakati wa jela kwa Yazidi kwa kiswa kirefu. Kisha Zain al-Abidina wakaatiliwa, akaambiwa mwataka kwenda wapi? Akaambia tunataka kwenda Madina sisi. Wakapelekwa Madina. Alipopelekwa Madina akapata shuhra kubwa sana Zainul Abidina, jina lake likawa kubwa sana. Ikawa sasa kwafanywa kila namna, hata ukamsifu wewe watu watiwa ndani. Kuna mmoja alimsifu akiitwa Farazdak. Mfalme Abdul Malik bin Marwan amekwenda kutufu, hakuweza kwa zahma za watu. Akaja Ali Zain al-Abidina, watu wenyewe wakatoa nafasi akaingia. Akasema nani yule? Farazdak akaanza kumwambia maneno ya kumkejeli, akamwambia humjui wewe huyu, wewe uliza nani huyu? Hii Alkaaba yamjua huyu, yamjua huyu, milima yote na viwanda zote za mjua huyu. Hadha ibn Fatimatin, huyu ni mtoto wa Fatima, in kunta jahilahu. Hadha ibn khairu ibadillahi kullihim, hadha taqiyu naqiyu sahibu alalam. Basi akamsifu yule pale pale, naye akashikwa katiwa ndani kwa jela. Basi hiyo ndio ilikuwa namna ya persecution zilizokwenda zikenda mpaka watoto wajukuu zake, huyo mmoja akiitwa Ali al-Uredhi, manake Ali Zain al-Abidina alimzaa Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir akamzaa Jaafar as-Sadiq, Jaafar as-Sadiq akamzaa Ali al-Uredhi. Ali al-Uredhi akakimbia akataka kuuawa, akaenda mpaka sehemu za Russia kule, hata mashhadi yake kule pande za Russia. Bas na yeye yule akazaa Muhammad an-Naqib, na Muhammad an-Naqib akamzaa huyu Ahmad bin Isa. Ahmad bin Isa akakimbia akaenda zake yeye na babake An-Naqib, wakaenda Iraq, Basra, wakawa watu mashuhuri sana, wakapendwa sana, lakini fitna ikatokea vile vile, akatoka.
Lakini ajabu ya kwamba hakwenda India, kwamba sapoti yao kubwa ilikuwa kwa India au Masri. Manake Dawlatul Fatimiyin ilikuwa kwa Masri, walikipenda sana ma Ahlul Baiti, lakini hakwenda kule. Yeye aliona mimi lazima nifanye hijra, kwanza nende Maka. Akenda Maka, akenda Madina kumzuru babu yake huyu Ahmad bin Isa al-Muhajiri ila Allah. Akataka kutoka, lakini ikawa kuna fujo ndani ya Maka, kuingia watu wakaivunda haram, hata jiwe la Hajar al-Aswad likatolewa likaibwa, watu wengi wakauawa uawa kutokea bakupotulia. Yeye akatoka akaona ende wapi? Ende Yaman. Ndio mtu wa kwanza kugura kwenda Yaman, na amekwenda Yaman, na Yaman kulikuwa hakuna amani kabisa, kumebadilika. Yaman ile ya Mtume, Mtume aliombea Mungu Yaman akasema, al-imanu yamani, imani iko Yaman. Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, Mwenyezi Mungu aibariki Yamani yetu na Shamu yetu. Mtume walikuja watu kwa Mtume akawaombea, wakataka kuombewa Mungu watu kutoka Yaman na kutoka Sham. Mtume akawaombea Mungu akaambia, Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina, Mungu aibariki Yamani yetu na Shamu yetu, mara tatu. Kuna mmoja pale akamwambia, ya Rasulullah, wa fi najdina ya Rasulullah, na huku Najdi kwetu. Najdi ni huku Riyadh juu kule majabalini. Akamwambia hunaka qarnu shaitan. Mtume akasema hunaka qarnu shaitan, huko kuna pembe ya shaitani. Hunaka satadhharu alfitan. Hadithi hii ni Mtume amesema, watu hawakufahamu chochote, lakini baadaye miaka 100 tu inkuja dhihiri fitna iliyotokea Najdi. Katokea mtu akiitwa Bin Bazi, kukatokea mtu aitwa Muhammad Abdul Wahabi, kukatokea wakaleta fitna kubwa sana. Mwingereza akaifanya Jaziratul Arab lakanya lakanya kwa kupitia Saudia, ikaiundwa hii kingdom ya sasa, Almamlaka, our property, Asuudia Alarabia. Sasa ile imekuja ile Allahumma barik lana fi yamanina wa shamina. Sasa watu kama kina Ahmad bin Isa alikuwa hawajui kamwe, wao wamekwenda maneno, lakini Yaman kukaharibika sana. Akenda kuna makhawarij, yeye na huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, alikuwa katika karne ya 300 za Mtume. Mwenzani wake ni katika mufassiri mkubwa At-Tabari. At-Tabari ameandika sana juu ya kumweleza Ahmad bin Isa ni nani. Basi yule Akaingia akaketi mahali karibu na Qasam, akazaa watoto, akamzaa Alwi, akamzaa Ahmad, na alipo akaja akaketi huku Husaisa, na mpaka amekufa karibu na Husaisa, ni mji karibu na Tarim. Kasomesha sana watoto wake wakawa wanazuoni wakubwa sana. Ndio huyo Ahmad al-Muhajiri. Kisha akashika mtoto wake Alawi Ali. Huyo Ali ni bin Alwi Khali Qasam, ndiye aliunda mji waitwa Qasam, na alizaliwa sehemu karibu na Tarim, sio mbali na Tarim, waitwa Jubair, na alisoma kwa babake, na alisoma, ilikuwa ni mtu mcha Mungu sana sana. Na mtu wa kwanza yeye kuzikwa pale Tarim katika makaburi ya Zambal, Ali Khali Qasam. Na aliata watoto wengi, na mmoja mkubwa sana ni Said Muhammad Said Mirbat. Huyo alikufa Oman, na kaburi yake iko mpaka leo yazuriwa, aitwa Sahibu Mirbat. Alikufa mwaka 556 Hijiria, 556 baada ya Mtume kufa. Kisha ni mjukuu wake mwingine Faqih al-Muqaddam, huyu akiitwa Imam al-A'zam. Yeye ni Ustadh al-A'zam Muhammad bin Ali. Yeye babake ni Ali sahibi Mirbat, yeye ni Muhammad. Ndio pale ukiwafuatia Al-Fatiha ila ruh Sayyidina Muhammad bin Ali, ndiye huyu Muhammad bin Ali bin Muhammad sahibi Mirbat bin Ali Khali Qasam. Huyu Khali Qasam alikuwa akimuona Mtume yakdha, na alikuwa akitoa salamu akiswali katika swala zake akisema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi atairipiti hata kama mara 1000 mpaka Mtume amjibu. Amsikie Mtume amwambia wa alayka salam ya Sheikh. Ndo Ali huyo Khali Qasam. Na Khali Qasam babake ni Alawi. Alawi ndio hawa waitwa wakaitwa kwa jina la Ba Alawi, sahibu sauma. Kisha bin Ubaidillah. Ubaidillah ni Abdullah, lakini anataka kuitwa Ubaidillah, asema mimi ni servant wa watu. Alikuwa kazi yake kutumikia watu saa zote, kutumikia watu.
Akimuona mtu hana viatu nguo zake akimpa. Na mtu alikuwa karimu sana. Na huyu Ubaidillahi ndio mtoto wa Ahmad bin Isa al-Muhajiri. Na Ahmad bin Isa amezaliwa na Muhammad an-Naqib, na Muhammad an-Naqib amezaliwa na Ali al-Uridhi. Ali al-Uridhi amezaliwa na Jaafar as-Sadiq, na Jaafar as-Sadiq amezaliwa na Muhammad al-Baqir. Muhammad Baqir amezaliwa na huyo Zainul Abidin, na Zainul Abidin amezaliwa na Hussein, na Hussein amezaliwa na Ali na Fatima. Hiyo ndio silsila yake. Na alizaliwa Tarim 574, miaka 500 baada ya kufa Mtume. Ameinukia kwenye mazingira ya kielimu, amehifadhi Qurani mtoto mdogo sana, na amesoma elimu, ametabahar kwenye elimu zote, naye ni mtoto mdogo. Hata akiitwa al-Faqih, manake ni jurist, amebobea kwenye fikihi, elimu ya fikihi, na alikuwa akimcha Mungu sana. Na alifanya taaluk na watu mbalimbali na akasoma mbalimbali, akawa na taaluk kubwa sana na turuq mbalimbali, na moja ni Abu Madian wa kutoka Morocco, akafuata khirka yake na akafuata khirka akafuata tarika ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Manake Sheikh Abdul Qadir Jailani walikuwa mbele kabisa, karne ya 4 na karne ya 3. Shuaib Abu Madian alimletea khirka mental ile awe hata nino afuate ile tarika yake, akampelekea Sheikh Isa bin al-Amudi Gaidun. Muhammad akamwambia mimi siwezi, mimi nitakufuata wewe. Na huyu alikuwa akiketi mbele ya shekhe lake Sheikh Ali Ba Marwan, na akitukua upanga. Zamani kule kulikuwa ni vita tu, kila mmoja watu tembea na mapanga tu. Yeye alitukua upanga kwenda kwa shekhe lake, kisha akauvunda ule upanga. Akamwambia, kwa nini? Anambia, sisi kazi yetu si panga, sisi nkuzivunda hizi panga. Ndio ni mtu mmoja alioleta amani ndani ya Tarim, ukawa hakuna tena kupiganwa, ilikuwa hakuna tena threats za ma tribal leaders, watu kunino. Akawa kila kitu ni akaitwa yeye ndo aliotangulia kufanya jambo lolote ndani ya Tarim, ndo akaitwa Muqaddam, Faqihul Muqaddam. Alikuwa ni mtu ameleta ile tasawuf, ile tasawuf ameitia kwenye ile hadithi ambayo kwamba ya hadithul Jibril. Hadithi Jibril ni ile alokuja po Jibril alipokuja kwa Mtume na maswahaba wameketi, akaja kwa sura za mtu nino tena kama toka safari, lakini hana la yura atharu safar. Akamuuliza Mtume habari ya Uislamu, Mtume akamjibu. Akamuuliza ma arkanul imani, akamjibu. Ma arkanul ihsani. Sura mjibuvo Mtume alipoondoka wale, amuuliza mumjua yule aliyokuja? Akamwambia hatumjui, lakini hatukuona dalili ya safari. Na kisha auliza kitu ambao kwamba akijua yeye mwenyewe, na yeye amekuja, akamwambia yule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, ni Jibril atakuja kuwafundisha dini yenu. Alipoambia al-ihsan, al-ihsanu kaannaka taraha, ninyi mwabudu Mwenyezi Mungu kama mnavyomuona, fa in lam yakun tarahu fa innahu yarak. Basi Faqih Muqaddam akaieleza ile tasawuf kwamba huwezi kukunino mpaka uwe wewe waona kila kitu. Kilikuwa kwa mtoto wake Ahmad kwenda majabalini kwenda kufanya uzla, keti kufanya ibada na nini. Basi katika kutoa adhkari zake yale asikie majabali ya sauti zatoka kwenye majabali, mtoto akazimia. Alikuwa kenda kisha akija kumwangalia mtoto wake anzimia, akamtukua akamtia maji, akara naye akatoka nini, akamwambia watu, mwambia mamake, huyu mwateni bwana, asinifuate, hayawezi haya mambo. Alikuwa na hali kubwa sana Faqih Muqaddam. Said Abdurrahman Sagaf asema sijasikia hapo speech ambayo kwamba ilikuwa ni very very powerful kama speech ya Faqih al-Muqaddam. Hakuna speech isipokuwa ambayo ni much powerful ambayo ikishinda yake ni speech ya Mtume tu. Alikufa Tarim, na yeye ndio kuna kuba lake mpaka leo kule Zanbal, la Faqih al-Muqaddam. Huyu ndio Faqih al-Muqaddam tuliomsoma, tumesema kwamba Muhammad bin Ali Ba'alwi wa usuluhi wa furu'ihi wa jamii sadatina ali Ba'alwi bi anna Allah al-Karim yuli darajatin fil janna wa yahmina bihimayatihim, na atuhifadhi kwa himaya zake, wa yamudana, na atupe na sisi atuusaidizi bimadadihim, kwa madadi yao, wa sirrihim, na siri zao, wa asrarihim, na siri zao, wa ulumihim wa anwarihim. Huyu ndiye Faqih al-Muqaddam. Wallahu wa rasuluhu alam.
Historia ndefu, historia yake, tarehe.
Naam, naam. Nisema manake ukiniuliza Faqih al-Muqaddam si kitu waweza kumueleza kwa dakika 3, ukaweza kumueleza. Watu wameandika, kuna volumes zimeandikwa. Naam, leo tuko
Sasa